الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya Ar-Risalatu al-Mughniya fi as-Sukuti wa Luzum al-Buyut للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي المعروف بابن البناء، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na باب نجاة الإنسان بالصمت وحفظ اللسان. Ikiwa leo insha Allah taala nasoma hadithi pili katika orodha ya ahadith alizozitaja al-Imam Ibn al-Banna rahimahullah ta'ala chini ya mlango huu. قال رحمه الله: حدثنا أبو الحسين علي بن محمد بن عبد الله بن بشران السكري المعدل قال أخبرنا أبو علي إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. أورد رحمه الله تعالى هنا حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. ذكر رحمه الله تعالى أولا الإيمان بالله، وذكر صلى الله عليه وسلم أولا الإيمان بالله فقال: من كان يؤمن بالله. Mtume صلى الله عليه وسلم hapa mwanzo ametaja kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi huwa jalla jalaluhu المقصود المعبود الملتجأ إليه جل في علاه. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye mkusudiwa, ambaye waja wote wamkusudia yeye katika ibada, anayeabudiwa na kutegemewa na kukimbiliwa. Wal yawm al-akhir, na pia akataja hapa siku ya mwisho. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir alladhi huwa yawmul jazaa wal hisab, siku ya mwisho ambayo ndio siku ya malipo, siku ya hisab. ثم ذكر ما يقتضيه هذا الإيمان الصادق بالله واليوم الآخر. Kisha akataja muqtadha, yani bimaana yule anayeamini imani ya kikweli kweli, anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuiamini siku ya mwisho, basi muqtadha wa mtu anayemwamini Allah na siku ya mwisho, yale ambayo yako ndani yake ni kuwa faliyaqul khairan au liyasmut. Wa ma'lumun أن المتكلم لا يمكن أن يتكلم بهذا الانضباط.
ولا يقول إلا خيرا إلا إذا كان يزن كلامه قبل أن يتكلم به. Yajulikana kuwa mzungumzaji hawezi kuzungumza kwa kujidhibiti namna hii, akawa hasemi isipokuwa kheri, isipokuwa akiwa ni mwenye kupima maneno yake kabla ya kuyazungumza. Wayatafakkara fihi wayataamala qabla alkalami bihi, na awe azingatie na kufikiria maneno yake na kutaamali kabla ya kuyazungumza. Amma man la yazinuhu ويتكلم بما يرد في ذهنه دون تفكر وتأمل لا شك أنه سيخرج منه من الكلام الآثم والقول الخاطئ شيء كثير، وربما لا يلقي لذلك بالا ولا يضرب له حسابا. Ama ikiwa hapimi maneno yake kabla ya kuzungumza, akawa azungumza kila kinachomjia katika akili yake bila ya kufikiria wala kutamani maneno yake, hapana shaka kuwa mtu kama huyu yatamtoka maneno maovu na maneno ya makosa mengi sana katika ulimi wake na kinywa chake, bali huenda yale anayoyazungumza hata hayafikirii kuwa ni mazito wala yana makosa yoyote wala hayapigii hesabu yoyote. Wa hadha alladhi ahlaka akthar an-nas, na jambo hili ndilo lililowaangamiza wengi katika watu. Wengi katika watu wameangamia kwa ajili ya haya. Wa awradahum almahalik, ili jambo likawapelekea wengi katika mambo yaliyowaangamiza, katika sehemu zilizowaangamiza. Waqad kana as-salafu rahimahumullah ma'a ihtirazihim wa hirsihim yahtamuna bihifdhi alsinatihim, na walikuwa salafu salih rahimahumullah, pamoja na kuwa walikuwa na pupa ya kujizuia ndimi zao na kuzihifadhi, juu ya hayo bado walikuwa na ihtimam na kuhifadhi ndimi zao. Yani waweza kutajiwa mmoja katika salaf ambaye huna shaka naye kuwa alikuwa akiudhibiti ulimi wake, na bado ukamuona huyo huyo bwana akikaa akijizungumzia nafsi yake juu ya kuuhifadhi ulimi wake, kana kwamba ulimi wake ni wenye kuteleza na kupayuka kile anachokizungumza, yani kinachokuja kichwani akizungumza. La, ahifadhi, lakini pamoja na hayo ana ihtimam ya kuuhifadhi ulimi wake. Hatta yaqula alqailu minhum kama yunqalu an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu annahu kana yajbudhu lisanahu wa yaqul. Abu Bakr as-Siddiq alikuwa akiuvuta ulimi wake akisema, inna hadha awradani almawarid, ulimi umenipeleka mahali pabaya pingi sana. Hivi tuna shaka kuwa Abu Bakr as-Siddiq alikuwa akiuhifadhi ulimi wake? Hatuna shaka na hilo. Lakini pamoja na hayo, ziada juu ya kuhifadhi ulimi wake, juu ya kuwa alikuwa ameuhifadhi ulimi wake akisema maneno kama haya, vipi sisi leo? Bwana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, والذي لا إله غيره ما على الأرض شيء أحوج إلى طول سجن من لسانه. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wasema, na apa kwa yule ambaye hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake, hakuna katika hii ardhi chochote kile ambacho chatakikana kifungwe jela muda mrefu sana kama ulimi. Huu ulimi ndio unaostahiki kufungwa zaidi kuliko mfungwa yoyote mwingine.
Wanahu dhalika alkalam, mfano wa maneno kama hayo utayaona kwa salaf. Wahum min ahsani nnasi siyanatan lialsinatihim, pamoja na kuwa hakuna aliyekuwa akihifadhi ulimi wake kama wao. Wao ndio wabora wa kuhifadhi ndimi zao, na pamoja na haya wazungumza maneno haya. Wahum min ahsani nnas siyanatan lialsinatihim wa hifdhan laha, pamoja na kuwa wao ndio wabora katika wale waliohifadhi ndimi zao. Wa fi nnasi alyawm man la yubali wala ya'tani bilisanihi, na leo kuna wapo katika watu ambao hawajali kile kinachotoka katika ndimi zao. Wala yahrisu ala siyanatihi wa hifdhihi, wala hana pupa ya kuhifadhi ulimi wake na kuuzuia ulimi wake kutokamana kutamka kisichofaa kutamkwa. Idhan قوله فليقل خيرا هذا فيه دعوة واضحة إلى أن تتأمل في كلامك هل هو خير أو شر. Hapa kuna ulinganizi wa wazi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi kutaamali maneno tunayoyazungumza, je, ni ya khairi au ni ya shari? Fa in tabayyana annahu khairun qulhu, ikikubainikia kuwa yale maneno unayoyazungumza ni khairi basi yazungumze. Qul hadha alkalam alladhi sawwartahu fi nafsik,